Hata na wewe kuna wakati watu watakuita watakusengenya, it's okay. Ni sawa tu. Kuna watu wengi wanaacha kanisa ati kwa sababu watu waliwasema vibaya. Watu walikusema vibaya ukatoka. Nilitoka hiyo kanisa, walinisema vibaya. Na yule alikusema vibaya ni mtu mlikuwa mnaenda naye shuleni ya msingi ukiwa miaka 6. Na si ati alikusema vibaya, alisema ukweli ambao haukutaka wewe usemwe. Alisema vizuri tu ati kuna wakati mlienda kwa shangazi yao, wewe ukaimba mayai mawili ya kuku na ukapeleka kwenu mayai mawili. Na sasa umeolewa, uko na watoto 5, uko mama umekomaa. Lakini hapa kanisani ikasemekana tunatafuta mweka hazina na jina lako likatajwa. Yule yule mlikuwa naye ukiwa standard 6 akasema hapana, huyu kuna wakati aliimba mayai 2. Tulikuwa shule. Kama mtu ako na ujasiri wa kuchukua mayai 2, mnampatia hazina ya kanisa kweli? Na hiyo inakufanya ukasirike mpaka uliacha kanisa. Nilisema ni wacha nitangojea Yesu nyumbani kwa sababu ya mayai 2. Shadrach, Meshach, Abednego na Danieli wakasema majina ni sawa, we can take it. Jambo la pili lilifanyika kwao, na hiyo yote utaipata katika sura ya kwanza. Enda usome Danieli 1 yote, hii mambo utayapata pale. Jambo lingine ambalo walipewa ni education ya Babeli. Wakapewa masomo, wakaingizwa katika universities, colleges za Babeli na wakasoma. Hata Musa alisomea Misri. Ni sawa. Let us know, let us have the knowledge, let us have the understanding. Wakakubali elimu ya Babeli. Hata mfalme yule Amina Ashpenazi alipowafanyia interview, walionekana they were 10 times better kuliko watu wa Babeli. Bwana asifiwe sana. Tafadhali hapa usisahau, maana nitaiongea kesho kutwa, 10 times better. Wao walikuwa sawa, 10 times better. Walikubali masomo yale ya Babeli, wakasomeshwa elimu kubwa ya Babeli. Halafu mwisho wa sura ya pili ya kitabu cha Danieli wakapewa kazi kule Babeleni, na hata Danieli akawa ni prime minister, na akauliza hata wengine wapewe kazi. Kazi walikubali. Lakini ukisoma katika lile fungu la 3 kitabu ni cha Danieli 1, anasema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo hao vijana nimekusomea, na hao wakapewa majina. Fungu la 8, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mambo matatu akakubali: majina yabadilishwe, elimu tutapata, kazi tutapata, lakini chakula hatutanijinajisi na chakula cha mfalme. Majina hatuna control, you can call us whatever you want. Elimu hakuna shida, tutasoma kwa sababu mmetoa sheria. Ni sawa. Kazi tutafanya kwa sababu we have to support ourselves, na watu wa Mungu ni wa kufanya kazi. Lakini kile kitu tutaweka kwa mdomo na mikono yetu, ile tuko na control of, hatutaweka, hatutakunywa na hatutakula. Tumekataa. Wakasimama na wakasema wapewe chakula cha Shabani. Ni kwa nini walikataa kile chakula? Ni kwa sababu kilikuwa kinatolewa kafara kwanza kabla hakijaletwa kwa wengine. Na kwa hivyo Danieli akaona hatajichanganya, hatajichanganya. Na hata we jioni ya leo Yesu anasema usijichanganye. Hata wewe usijichanganye. Don't compromise your faith. Usijichanganye. Simama imara.
Hata kama kitaumana, wacha kiumane, lakini usimame imara, kwa sababu Mungu anawatafuta vijana, wazee, akina mama watakaosimama na waseme tunamtetea Mungu wa mbinguni ambaye ni nuru ya matumaini. Bwana asifiwe. Hawa vijana wakasimama imara na wakaonyesha ujasiri wao na udhabiti wao kwa huyu mfalme Nebukadnezaru. Wamekataa kula chakula ambacho kilikuwa ni mfalme. Huyu Danieli na marafiki zake wanaonyesha ya kwamba kuna msingi walio nao. There is an inner conviction which can overcome any outer pressure. Wanaonyesha ya kwamba wako na imani thabiti ndani yao ambayo itaweza kusukuma hiyo pressure ya mambo ambayo ni ya kinje. Hawataweza kuchanganya heshima ya Mungu na mambo ya dunia hii. Mungu anawatafuta vijana, anawatafuta akina mama, anawatafuta wazee ambao watasimama katika nyakati hizi za mwisho. Mungu alitaka kuingia Babeli na ni lazima angepitia kwa hawa vijana ili ajulishe watu ya kwamba kwa siku 10 unaweza badilisha sura, ili afundishe hawa ya kwamba kuna moto wa Babuloni lakini Mungu ni moto ulao, ili awafundishe ya kwamba ndiyo kuna simba wa Babeloni lakini Yesu ni simba wa Yuda. Bwana asifiwe. Hayo hayatajulikana Babylon kama Mungu hataenda na hawa vijana. Now listen. Why do we have the book of Daniel? Ni kwa nini tuna kitabu cha Danieli? Kitabu cha Danieli ni jibu la swali. Wakati Danieli wamechukuliwa mateka na wanapelekwa mpaka Babylon, Danieli na marafiki zake wakiwa wamefungwa minyororo, wakipitia jangwani, mahali kuna jua linalowachoma, wanajiuliza swali, does God really care? Does God really care? Mungu anajali ya kwamba tunateseka hivi? Does he care? Mungu is he still in control ya historia ya dunia? Is he still on the throne? Na Mungu akawajibu. Kitabu cha Danieli tutakapokuwa tunakisoma kitakuwa ni jibu ya swali ambayo Danieli anajiuliza pamoja na wenzie wakati wanasafiri kwenda mbali na kwao, wakikumbuka vile walivyoona kanisa hekalo limeweza kutekwa, walipoangalia na kujua vile kuta zilibomolewa, wazazi wao wakiuawa, na wanajua wao ni wana wa Mungu aliye juu, na huyu ni mtu ambaye ni Myunani, huyu ambaye ni mfalme Nebukadneza ambao ushindi umepatikana kwake. Je, sisi bado ni wana wa Mungu? Are we still under your care? Na Mungu wa mbinguni atajibu Danieli ya kwamba mlipotekwa sikubaki Yerusalemu, nilienda nanyi mpaka Babeli. Bwana asifiwe. Na watakuja kuelewa ya kwamba Mungu hakubaki kule Yerusalemu wakati Danieli atajikuta katika tundu la simba na amkuta malaika akija kwa simba kuwafunga midomo. Atakuja kugundua ya kwamba Mungu wa mbinguni hakubaki Yerusalemu wakati watakaporushwa katika tanuru la moto na wakiingia motoni wamkuta Yesu Kristo kwa moto wa Babeli. Bwana asifiwe. Mungu anajibu Danieli na watu wa Mungu leo ya kwamba kitabu cha Danieli ni cha wale waliodhoofika, ni cha wale wanaolia, ni cha wale wanaohuzunika, wale watakaosimama na kusema na Daudi, hata kama ninapitia katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa sababu wewe uko pamoja nami. Mungu ametupatia kitabu cha Danieli ili tuelewe ya kwamba even though we are far from home, God is closer to us like he was at home. Hata kama tuko mbali na nyumba zetu, Mungu ako karibu na sisi. Mungu anakuzungumzia leo, ewe unayenisikiza hapa na wewe ulio katika hizo vituo au unaniangalia katika mtandao wote ule, nataka nikuambie ya kwamba Sijui unapitia gani, sijui ni mambo gani unayopitia, but I'm here to tell you ya kwamba Mungu ako nawe katika hayo matatizo. Wakati unapotafuta kazi na uchumi umezoroteka, watoto hawana chakula na umeumia katika maisha haya, I came all the way to tell you that God is with you where you are. Hayuko mbali. Sijui